Kwa majina anaitwa Moses Kimaro, natoka taasisi ya Wajibu Institute of Public Accountability. Wajibu Institute of Public Accountability ni taasisi fikra iliyoanzishwa kwa lengo la kukuza uwajibikaji hapa nchini, na tunazungumzia uwajibikaji wa kifedha. Kuna uwajibikaji wa aina nyingi, kuna uwajibikaji wa kijamii, wa kisiasa, wa kifedha, lakini sisi tumejikita zaidi katika kuangalia uwajibikaji wa kifedha. Sasa leo tupo hapa mkoani Tanga katika wilaya hii ya Mkinga, kijiji cha Maramba, tukizungumza na wanajamii kupitia shirika la TAWSEI ambalo ndilo shirika linalofanya kazi huku wilayani Mkinga kupitia mradi unaoitwa Ninawajibika ambao wametukaribisha leo kwa kushirikiana nao katika kuzungumzia masuala haya ya uwajibikaji. Lengo ni kuwajengea wanajamii uwezo wa kuweza kujua dhana ya uwajibikaji ni nini, mwananchi anapaswa kuwajibika katika nini, majukumu yake ni nini katika usimamizi mzima wa miradi ya maendeleo. Sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali na kuisaidia serikali katika kusimamia hii miradi, kwa sababu tumeona katika maeneo mengi kwenye nchi yetu kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu yenyewe ikiwa wananchi hawatoi ushirikiano. Kwa hiyo ushirikiano unaotoka kwa wananchi ni muhimu sana ili kusudi miradi hii ya maendeleo iweze kufanikiwa, iweze kusimamiwa vizuri na iweze kukamilika, lakini pia kusiwe kuna ubadhirifu katika hii miradi, na pia miradi hiyo iweze kufikia yale malengo yaliyokusudiwa miradi hiyo kufikia, kwa maana ya kwamba kuwapa huduma wananchi. Sasa katika mradi wa Ninawajibika ni mradi ambao ndio maana tumeuita Ninawajibika, kwa sababu hatukusema kwamba tuwajibike, ni ninawajibika. Maana yake inaanza na wewe, yaani uwajibikaji unaanza na wewe. Mimi na wewe ni lazima tuwajibike katika kuhakikisha tunaisimamia miradi, tunailinda miradi, tunahakikisha kwamba miradi inaendelezwa na hakuna ubadhirifu au matatizo yanayotokea katika hii miradi, ili yale malengo yaliyopangwa na serikali kwenye hii miradi yaweze kufikiwa. Kwa hiyo huo ndo mchango wetu katika miradi ya maendeleo, na huo ndo mchango wetu kwa serikali katika kuweza kushirikiana kwa pamoja na vijiji waweze kutambua dhana hii ya uwajibikaji. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la huu mradi, na tunaona kwamba kwenye maeneo ambayo mradi umefanya kazi vizuri sana, imeweza kuokoa fedha nyingi za umma, lakini pia mradi umeweza kusaidia miradi ya maendeleo kuweza kufanyika kama jinsi ambavyo inatakiwa.
Yangu naitwa Isaya Simoni Kifua, ni mkazi na mwananchi wa kijiji cha Mbambakofi kilichopo kata ya Maramba, wilaya ya Mkinga. Na ni mjumbe wa PET kutoka kwenye shirika la TAWSEI, Tanzania Women for Self Initiative, ambalo kazi yake kubwa shirika hili ni kuibua miradi katika jamii na kuifuatilia na kuona namna gani wanaweza kupushi maendeleo katika jamii. Kwanza ni washukuru kwa sababu wameweza kufika kwenye kijiji chetu cha Mbambakofi na akaleta mradi huu Nawajibika, ambao utatusaidia sisi wananchi wa Mbambakofi kwa sehemu kujua ni vipi tunapaswa kujua maendeleo yetu na miradi ambayo inaendeshwa na serikali. Siku ya leo tarehe 30 ya mwezi wa 9 tumepata bahati na fursa ya kushiriki mafunzo ambayo yanaendelea katika ukumbi huu wa JKT uliopo katika makao makuu ya kata yetu hapa Maramba B. Tumekuwa na mafunzo kutoka asubuhi ambayo yamechagiza mada husika inayosema namna gani ya kuweza kufuatilia hizo rasilimali kwa umma. Nichukue nafasi hii kwanza kusema ni washukuru kwanza tena TAWSEI kwa kutuletea wakufunzi wazuri ambao wameendelea kutupitisha na kutusababishia kuwa na uwezo. Hatujafika mbali, lakini naona ile namna tumeanza naweza kuwa na uwezo wa kwenda kuhoji, maana tumepitishwa kwenye habari za kuhoji, kutambua.
Majina naitwa Janet George Kimaya, ni mkazi wa kijiji cha Matemboni, kata ya Maramba. Napenda kuwashukuru sana shirika la TAWSEI ambao wametuletea elimu jinsi gani tunaweza kutambua mali za umma na kuzisimamia.
Kuhoji pia panapohitajika kuhoji, kuelekeza na kuielimisha jamii, na pia kuleta changamoto hata kwa viongozi wakati mwingine tunapoona kwamba mambo hayaendi vizuri. Nashukuru na pia tunaomba sana Mungu awabariki na awawezeshe pia.
Kwa jina naitwa Benadeta Choma, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la TAWSEI ambao lisema Tanzania Women for Self Initiative. Shirika lina makao yake makuu yako mkoa wa Tanga, wilaya ya Mkinga, tarafa ya Maramba. Leo tumeanza mafunzo ya mradi wa utawala bora, yani tunasema social accountability. Mradi huu umekuwa na mradi wa awali ambao ulileta matokeo mazuri, kupelekea tukaanza tena kipindi kingine. Hapo awali shirika la TAWSEI lilifanya mradi wa uwajibikaji katika kata ya Mwakijembe. Tangu 2013 mradi wa bwawa la maji kata ya Mwakijembe ulianza, lakini mpaka mwaka 2022 kulikuwa hakujapatikana maji kupitia njia ya bwawa. Hivyo basi, kupitia mradi wa uwajibikaji tunasema nguzo tatu za utawala bora ni ushiriki, ushirikishwaji, uwazi na uwajibikaji. Ulipelekea shirika kufanya mradi katika kata ya Mwakijembe na kuleta mafanikio hayo baada ya ufuatiliaji uliofanyika na kamati za ufuatiliaji. Na matokeo ya mradi ule yalikuwa yenye mafanikio kwa kuwa fungu la serikali ambalo lilikwenda katika mpango wa kupata maji katika kata ya Maramba ambao uligharimu kiasi cha milioni 980 ambao haukuzaa matunda yaliyokuwa yametarajiwa na wananchi wa kata ya Perani. Anaumilikije miradi ya maendeleo ambayo iko ndani ya eneo lake? Ndipo tunapokuja kwenye swala la ushiriki na ushirikishwaji, uwazi na uwajibikaji kwa mwananchi na mamlaka. Matarajio yetu makubwa katika mradi huu ambao unakwenda katika kata ya Maramba na vijiji vitatu, yaani Mbambakofi, Matemboni pamoja na Maramba. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa kuwa mafunzo haya yatawajengea dhana kubwa na zile kamati za ufuatiliaji kuona dhana zile zinakwenda kwenye utekelezaji, kwa kuona watakwenda kuyaona na kuyatekeleza ambayo yataweza kuyaletea mabadiliko na mafanikio katika miradi ya maeneo husika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.